Okay, we have our guest in studio together with us. He's Hezron. The other name is so hard. He will tell us his name vizuri, lakini ametoka Rwanda. An amazing story. There are two movies, rather films I watched, the genocide.
Yes.
One was called Hotel Rwanda.
I've watched that one.
The other one, which I think was better, notch higher, is Sometimes This April.
I've not watched that one.
Oh, it's an amazing story. But today we have a real life experience of what happened in Rwanda. Karibu sana Hezron. Na ni furaha kuwa pamoja na wewe
Asante sana. Nimeshukuru hata mimi kuwa hapa.
kwenye Tukuza asubuhi hii ya leo.
Asante sana kwa kunialika katika kipindi cha Tukuza KTN.
Amen.
Yeah.
Tutaanza moja kwa moja tu, labda utatueleza jina lako. Yule pale ni DJ ana
La Copa.
Hey.
DJ Le Crobin.
Okay.
Nafikiri Kifaransa ndio umezoea kuzungumza.
Yeah.
Leo tutazungumza Kiswahili.
Leo tutazungumza Kiswahili kwa sababu Kizungu yangu sio mzuri.
Aha.
Yes.
Bonjour.
Bonjour monsieur.
Aha.
Yeah.
Très bien.
C'est bien.
Mimi najua Kifaransa kidogo.
Uko mahali Anto, uko mahali.
Je compris un peu de français. Est-ce que tu parles beaucoup de français?
Ok. Yeah, je parle beaucoup de français.
Aha.
Ok.
Un peu forme 1.
From From un.
Yeah. Forme 1.
Yes.
Hey!
Kidogo tu tunajaribu kidogo tu.
Sawa Anthony, you win, you win.
Le DJ, DJ Krobin, je ne comprends pas le français.
Le français. Ok.
Compris l'anglais et le Swahili.
Anglais, Swahili. C'est bien.
Yes. Yeah. Karibu sana tena. Nimekuchapa 10-0.
Like 50 nil.
Kwa hivyo tutaanza, utajitambulisha tu wewe ni nani, alafu kuanzia pale nafikiri tutaendelea.
Yes.
Majina yangu naitwa Imanishimwe Hezron. Hiyo ndio majina yangu ya babangu alinipatia.
Okay.
Imanishimwe ni Kinyarwanda. Inamaanisha Bwana asifiwe.
Yeah, wow.
Oh, amen.
Amen.
Jina yangu ndio hiyo sasa.
Jina ulipewa na babako.
Hiyo ni jina yangu ya vitambulisho, Imanishimwe.
Aha.
Maana yake ni hiyo nimekueleza, Bwana asifiwe. So ukienda Rwanda usiwe na shida tu, ambia watu Imanishimwe, sasa tayari watakwambia amen.
Aha. Amen.
Yeah.
1994 ulikuwa na miaka 7.
Yeah.
Na wakati huo kukawa na siasa kali nchini Rwanda na watu wakawa na wao.
Yeah.
Tueleze kuhusu mambo yale yalivyokuwa na haswa siku hii ambayo mlipelekwa kwenye stadium.
94, wakati nilikuwa kijana mdogo, nakumbuka vizuri Rwanda kulitokezea siasa mbaya, ilikuwa imeongozwa na ile serikali ilikuwa kwa sababu ya kabila ambazo ziko pale Rwanda kubwa ni mbili ambazo zinafahamika kama Abatutsi na Wahutu. Hizi kabila mbili imekuwa ikiwa hii kabila ingine ya ule rais alikuwa anaongoza ilikuwa ni Wahutu wakati huo.
Aha.
Hawa Wahutu walikuwa na imani ya kuwa Watusi wamewanyanyasa sana, na walikuwa wakiwa, mimi naweza sema ilikuwa ni wivu, ilitokana na siasa mbaya kutoka kwa wazungu. Ilikuwa ni kuwa Watusi mara wako na akili, mara ukiangalia kuna siasa nyingi ziliingilia pale. So abako wanatamani hii kabila ya Watusi waweze kuwa rais. Sasa ndio waliposikia kama rais wetu Kagame anaweza kuja ama watu wengine wanataka kuingia Rwanda kuongoza, hapo ndio siasa sasa siasa ikaanza.
Uhasama ukaanza. Aha.
Wale wanasiasa wote walikuwa upande wa ile serikali wakaamua kumaliza hii kabila, ndio maana inaitwa genocide.
Yes.
Waliamua kuvamia kabila yetu ya Watusi kuimaliza kabisa.
Wote wafagiliwe
Yani program ilikuwa ni kumaliza,
ili kusiwe na hata mmoja ambaye atakuwa kiongozi ama kitu kama hicho.
kusiwe hata mmoja ya kitu kama hiyo, ama apigie Rais Kagame kura, ama Kagame akirudi Rwanda basi asikute mtu yoyote.
Aha.
Hiyo ndio ilikuwa mpango, na kweli wakapanga ile mpango, serikali ikakubali, wakakubaliana ya kwamba watakata watu na panga, wasitumie risasi.
Okay.
Kuna watu walijaribu, waliweza kufinance ile serikali wakanunua panga, na wengi wao wameshikwa, wengine wao bado wanatafutwa.
Yes.
Wakanunua zile panga kabisa, wakaleta, wakagawia vijana na wale Wahutu walikuwa mashambani nini, wakaambiwa tutaanza mwezi wa 4. Rais Kagame namshukuru kwa sababu hakupumzika wakati wa kuwa rais.
Alikuwa anakaa Uganda. Alijaribu kuongea sana, lakini ikaonekana kama ni siasa bado inaendelea. Kwa ukweli, ule rais hawezi kuua kabila mzima kwa nchi mzima amalize.
Naam.
Ye ule rais alikuwa akijitetea akisema hizo ni uongo za kina Kagame wanasema.
Wanasema.
Lakini mpango ulikuwa watu wanagawiwa panga kule mtaani. Na wakaambiwa ukikata Mtusi na watoto wake na jamii yake unachukua kila kitu yake ni yako.
Wow.
Wewe unaenda unamaliza unachukua.
Na unachukua mali inakuwa yako. Kwa hivyo walikuwa na motivation.
Yaani vijana alikuwa,
Mbali na kuua wanapata mali.
yani kijana alikuwa na imani akimaliza kuua anapata gari ya bure, anapata nyumba yako. Hiyo ndio ilikuwa mpango, ameambiwa muua watu, nyumba ni zenu. Ukihakikisha umeua unachukua kila kitu.
Wow.
Hiyo ndio ilikuwa mpango. Sasa babangu mzazi alikuwa mchungaji, alikuwa pastor, alikuwa na kanisa inaitwa Eglise de Pentecote du Rwanda. Mamangu mzazi naye alikuwa mfanyabiashara, alikuwa anafanya na hoteli, alikuwa ameweka hoteli yake. Na vile kulienda, tulikuwa tumezaliwa tukiwa watoto watano, vijana wawili na wasichana watatu.
Chana watatu.
Ile siku sisi tulikuja kuchukuliwa kama tarehe 15 hivyo kitu kaa hiyo, 94 mwezi wa 4. Tulipokuja kuchukua tupelekwe uwanja inaitwa Tapis Rouge. Kuna stadium pale Rwanda, wale wameenda, inaitwa Nyamirambo Stadium pale Kigali. Sababu mimi nimezaliwa hapo sehemu moja inaitwa Nyamirambo. So tulikuwa tunachukuliwa pale tunapelekwa katika ile uwanja inaitwa Tapis Rouge, yani red carpet.
Iliitwa Tapis Rouge baadaye, baada ya mauaji.
Ya baada ya mauaji, kwa sababu pale unajua kuliua watu wengi, so hiyo nayo imechangia kuwa ile jina
Red carpet kwa sababu ya damu iliyomwagika pale.
ya ni uwanja inayofahamika sana kwa jina hiyo Tapis Rouge.
Aha. Yes. Aha.
Sasa tulichukuliwa pale Nyamirambo mahali kwa tunaishi, tukapelekwa kwa ile uwanja na wazazi wangu, hiyo Tapis Rouge. Kufika pale walianza kukata watu.
Ilikuwa asubuhi mapema ama ilikuwa usiku?
Ilikuwa asubuhi. Ilikuwa asubuhi kama saa 5 hivi, saa 4 hivi kama sijakosea.
Aha.
So kufika pale wakaanza kukata watu na panga. Wakati wanakata watu wakamaliza kama jamii mbili hivi. Kuna
Kwa hivyo walikuwa wanachukua jamii moja, wanaita, wanakatwa. Mlikuwa kama watu wangapi kwenye stadium?
hiyo siku watu walikuwa zaidi ya 300. Walikuwa zaidi ya 300 pale.
Nataka utueleze vizuri, walikuja kwa nyumba wakawachukua, walikuwa peke yao ama walikuwa na polisi, na mlipofika pale ilikuwaje?
Ya, sisi tulipopelekwa asubuhi kwetu nyumbani kulikuja wandugu moja alikuwa hata kanisani kwa babangu, sababu alikuwa anatamani kuchukua hata ile kanisa ya baba na vitu vingine na ile hoteli ya mamangu. So walikuja vijana, grupu ya vijana wengi, na wakakuja na polisi kama ine hivi, walikuwa na bunduki. Na kwa sababu hao vijana walikuwa wanaitwa Interahamwe, walikuwa wamejiita kikundi inaitwa Interahamwe. So walikuwa wale vijana wakijiweka pamoja wanapewa polisi escort, nao wenyewe walikuwa wanapewa magrenade, lakini bado wanasindikizwa na polisi ama jeshi yenyewe.
Escort. Aha.
Basi walipokuja, sababu babanga alikuwa targeted na wale watu, walikuja akatuchukua tukiwa watoto wanne. Bradangu moja hakukuwa pale, na huyo brother nilikuwa anafuata mimi, so mimi ni watatu.
Aha.
So tukaenda na sister zangu na babangu na mamangu. Basi babangu hakuchukua kitu yoyote, alikuwa na Biblia peke yake ya Kinyarwanda. Akaenda, aliendelea tu, tulienda kwa barabara, babangu akiimba tu. Alikuwa, nakumbuka alikuwa anaimba nyimbo za tenzi. Kufika pale wakaanza kuua, waliua an MP moja kule kwetu haitwi MP, anaitwa deputy.
Aha.
Kuna deputy moja pale aliuawa, kaua na watu, hiyo jamii ilianza wakaua na jamii nyingine mbili hivi. So akasema sasa jamii ya pasta ya tatu.
Ikakuwa ya tatu. Au mkaitwa sasa.
Hizi zote ni mapanga, hata si marisasi ama nini.
Haikuwa risasi, ni kukata kichwa na yani hiyo ndio ilikuwa target. Yeah. So akakata bale. Sasa tumefika kwa babangu, wamesema sasa jamii ya pasta ikuje. Sasa wakati ile jamii ya babangu tumekuja mbele, babangu akasema naweza nipa kidogo niombe tu. Akaambia it's okay pastor, omba. Babangu akaomba vizuri, akaniombea, nakumbuka alinipatia ile Biblia ya Kinyarwanda.
Alipomaliza kuomba akamwambia pastor, tunatuchelewesha. Wakamkata kichwa.
Ngoja, kabla aliomba ombi gani?
Aliomba akasema kwamba Baba, nakuomba jamii yangu isiishe, huyu mtoto wangu umshikilie. Akanipa Biblia.
Akasema mtoto wangu nishikilie, na akakupatia Biblia wewe.
Akanipa Biblia. Wakati ananipa Biblia akamkata kichwa.
Haya, shikilia tu pale. Ilikuwa inatendeka. Kwa hivyo babako alikuwa ni mchungaji sehemu za Kigali kule Rwanda.
Yeah. Kigali. Yes.
Kwa hivyo siku moja asubuhi mkaja mkachukuliwa jamii nzima mkapelekwa kwenye stadium, na wakawa watu wanauawa mmoja kwa mwingine kwa kukatwa panga.
Yes.
Mlikuwa mmezungukwa na polisi watu zaidi ya 300.
Yes.
Kwa hivyo MP wa kwanza familia nzima wakakatwa vichwa mkiona. Wa pili vile vile mwanasiasa nafikiri.
Na mwanasiasa naye vile.
Sasa watatu ikawa ni familia yenu, manake mlikuwa mnajulikana.
Yes. Ya babanga alikuwa anafahamika hiyo sehemu ya Nyamirambo hiyo.
Kwa hivyo babako akaitwa akaomba, akakupatia Biblia na akaomba ombi, na hapo ulikuwa umefikia.
Sasa wakati babanga alinipatia Biblia, wakati alikuwa ananipatia Biblia akiniombea, alikuwa akijaribu kusema hii itakuwa mzazi wako, itakusaidia kila kitu, ukiomba hii, ukisoma hii maandiko itakusaidia. Wakati anajaribu kuomba, basi wakamkata kichwa kama hajamaliza kuomba. Basi akaanguka hapo chini mara moja.
Kichwa ilikatwa kabisa.
Kichwa ilikatwa kabisa, akaanguka na akapigwa panga ingine kwa tumbo. So akawa amemalizika. Wakati alikuwa amelala pale, basi wakasema kale ka kijana, huyo ndugu alikuwa anakata, akasema kijana kakuja mara moja nikamalize. So wakati alikuwa anajaribu kunishika, mamanga akakuja mbio sana. Akasema basi mwanze na mimi, msiwe kijana wangu kwanza. So mamangu naye akamkata.
Kichwa.
Yes. Na akalala hapo.
Alikatwa kichwa peke yake ama
Alikata kichwa kabla hajamalizia hiyo kichwa yake vizuri, wakakata tumbo, basi akawa maisha yake nayo imeishia hapo.
Unajua mimi kuna kitu sishiki hapa eh. Watu hakuna kitu wana feel. At that point, yani ni
Mimi sioni kama walikuwa
na wewe ni nini nakupitia kwa kichwa saa hiyo umeona baba na mama?
wana utu wote?
mimi saa hii nilichukulia kawaida, yani sijui naweza semaje.
Ulikuwa umeona wale wa kwanza wamekatwa.
Ulikuwa umeona watu wengi sana wamekatwa at that time.
Unajua mtu kawaida unakuwa na uoga, lakini kuna wakati nafika uoga inaisha, sababu naona hakuna mahali unaweza enda, polisi wenyewe wako hapo wana bunduki, so government iko hapo imesupport muwao, so hakuna namna, hakuna kutoroka, hakuna mahali utakimbilia, sababu tayari mko kwa uwanja au watu wako hapo na bunduki na magrenade, hakuna otherwise.
Au hamna namna. Haya, kwa hivyo mama akakatwa akaanguka chini.
Mama akakatwa. Yes. Yule ndugu akataka kunikata. Wakati alitaka kunikata hapa, mimi nikaanguka na uoga. Alinigusa hapa kidogo na panga.
Na panga.
Alifanya hivi, kwenda ukata hapa. So mimi kwa sababu ya ile uoga nilikuwa nayo, nikaangukia mamangu.
Ukaanguka. Na naona kuna alama kweli, ilikuwa undani sana
So ile kuangukia mamangu, ile matumbo yake kakuja juu.
kwenye kichwa chako, kwa sababu alikuwa amepasuliwa tumbo.
So huyu ndugu so ule ndugu akafikiria mimi nimemalizika, labda kichwa changu kimepasuka. Sasa mimi nikaendelea kulala. So nikawa nafikiri, najiuliza kwani watu wanakufaga hivi? Oh, nimekufa. Yaani nimeshakufa. Yaani nilikuwa najua mimi nimeshakufa.
Nimeshakufa.
So akili ikawa inaniambia umekufa sasa, uendelea kulala kabisa hivyo. So mimi nikalala kabisa nikijua nimekufa. So nikawa nasikia sister zangu anasema, amenyamaza. Amenyamaza. Basi wale sister zangu wakauawa wote. Hawakuweza kufanikiwa sababu walikatwa vichwa. Basi nikalala pale kwa siku kama mbili hivi tatu. Kuna kitu nilikuwa nasikia. Mimi
Wewe umelala tu, wewe unajua ushaenda, kwa sababu ulikuwa mtoto mdogo na kulikuwa kumenyamaza.
nilikuwa najua nishakufa. Kumenyamaza sasa, wale waliua na wakaondoka. So akawa mimi nasikia nimeshakufa. Kukaa siku kidogo nikasikia watu wanaongea, hizo siku sikumbuki zilikuwa siku ngapi, lakini zaidi ya tatu, Kulingana na historia nilijua baadaye, kwa sababu mimi sikujua zile siku vizuri, lakini kulingana na historia sasa naendaga nikisikia serikali ya Rais Kagame naongea tukisave sehemu fulani ilitutake siku 3, tukisave siku mahali fulani.
Mbili.
So mimi nasikiaga hivyo tu siku 3. Mimi siko sure sana na zile siku. So wakakuja nikasikia watu wanaongea lugha, anasema this boy. Hiyo siku ndio nilisikia, kwa sababu mimi sikuwa nimewahi sikia Kizungu.
Mlikuwa mnazungumza tu Kifaransa na Kiswahili.
Hiyo siku nikasikia this boy. So nikasikia nimeshikwa mguu, sababu watu wengine wanaona nikawa wamekatwa vichwa. Wale walipofika kuna vile aliona mimi niko tofauti na wale watu wengine. So kunivuta hivi wakanifinya hapa kwa moyo. Akasema huyu kijana bado yuko hai. Huyo soja moja akanikata hapa kwa mguu, kuna mara alinifanya hivi. Kufanya hivi akaona damu imetoka. Alipoona damu imetoka akasema huyu kijana ako hai. Alikuwa anaongea Kizungu sababu Kagame alikuwa ametoka pande ya Uganda. So sijajua vizuri ni nchi gani zilimsaidia upande wao watu walikuwa wanaongea Kizungu. Hiyo si yangu kusema, lakini nilitolewa pale. Nikapelekwa na wale majeshi, tukaenda tukakaa nao, wakaniangalia, wakaniosha kichwa, wakaninyoa, wakaona ni karama kidogo niko nayo kwa kichwa,
Wakashona.
wakanishona hapo. Wakaniweka maji ile sijui inaitwa ile hospitali.
Drip. Yes.
Nikawekwa, niliwekwa siku mzima na siku ya pili. Basi siku ya tatu nikawa niko sawa, wakanipa uji, wakawa wananipa mabiskuiti. Baadaye wakawa wanaenda wanaleta watoto wengine na watu wengine wamekutwa walikuwa hawajakufa. Tulikuwa tunapelekwa sehemu moja. Tukakaa hapo, vita ikaendelea. Basi wakamaliza. Kumaliza mimi nikapelekwa katika orphanage home mahali kunaitwa Kakiru. Ilikuwa inaitwa Croix de Belgique. Nikalelewa pale. So nikakaa hapo. Kule kwetu watu wakawa wamemalizwa kabisa. Upande wa wakajaribu kutafuta kama kwetu kuna watu, serikali wakakuta kule kwetu walimalizwa. So wakaamua basi nikaage hapo, sababu upande wa mamangu walikatwa wote wakamalizwa, na kule kwao na babangu wote walimalizwa.
Hakuna mmoja alibaki.
Hakuna. Ilikuwa ni huyo brother yangu mmoja ndiye aliweza kusurvive, hao wengine wote walimalizwa.
Aha.
So alipoona mimi sina otherwise, brother yangu naye siku kidogo hivi akamleta pale.
Oh, hata hiyo ndio ilikuwa swali next.
Mkapatana.
Ehe.
Kwa hivyo mlipatana ndugu yako. Ulisikiaje kumuona ndugu yako baada ya muda?
Mimi nilikuwa nimekaa pale, wakaniambia kwenu hakuna mtu. So walikuwa wakituongelesha, wanakuambia usilie, na sisi ndio wazazi wako, tutakupatia kila kitu. Ndio maana nashukuru Rais Kagame sana, anisaidia kupitia watu wake. Akawa anatuambia usilie, tutakusaidia, kila kitu ni sisi. Hata tumejua kuna ndugu yako, tutamleta muishi naye hapa. Basi brother yangu naye akaletwa, naye tukaishi pamoja pale. So tukawa tunalipiwa shule, nursery tulikuwa tunasoma hapo, chakula tunapewa hapo. Nikaendelea hapo. Basi wakati nilikuwa namaliza shule yangu ndio nilikumbuka, lakini maisha ya shule na orphanage pale ndio ningependa kuambia vile Mungu anafanya. Nilikuwa na uchungu. Nilipoenda secondary yangu kule Rwanda inaitwa senior. Nikiwa senior 1, senior 2, nilikuwa na uchungu sana. Kwa sababu nilikuwa naona watoto wa Hutu wanakaa vizuri.
Aha.
Na hata kama nilikuwa napewa viatu na ile orphanage napewa nguo, lakini nilikuwa na uchungu yangu. Na nilikuwa nasikia hata siku moja nitakuja kuwa jeshi.
Na utalipiza kisasi.
Mimi nilikuwa natamani nikuje kuwa jeshi mimi. Nilikuwa nataka nikimaliza shule niingie jeshi ya Kagame, na siku moja kuna watu nilikuwa nataka kuua. Kuna watu fulani.
Kuna watu ambao ulikuwa unatambua ambao walikuwa wamefanya hayo maafa.
Ya, nikiwa pale orphanage home kuna watu niliona hata walikuwa kwa kanisa ya babangu. Walikuwa wakiomba na babangu bali kuitwa Nyakabanda. Hapo chini ya hiyo stadium kidogo. So mimi nilikuwa najua nikiwa jeshi lazima huyo pastor na jamii yake nitamaliza. So basi kuwa pale siku moja ukakuja pastor moja anaitwa Kitwaza, akawa anahubiri pale. Kahubiri pale kwa shule nilikuwa nasomea. Anasema hata kama uko na uchungu na watu, Mungu atakusaidia. Kuna kitu Mungu ako nacho chako. Mungu ako na kitu yako.
Nikaona huyu pastor tu ni siasa, mimi lazima niwe jeshi tu.
Ulipize kisasi.
Na nilikuwa na ubaya kimpango kwa sababu nilikuwa nikijua we ni Mhutu na tunaishi pamoja kwa ile dormitory. Sikuwa na uwezo wa kukua, lakini nilikuwa nachukua maji. Naenda hiyo mattress yake naimwagilia maji vizuri, kisha tena namtandikia tena vizuri, so akija usiku halali. So na hiyo watu wote nahakikisha kama nimejua ni watano hapo, wote nawekelelea maji. Na nguo zao kwa bag na mwaga maji ndani. Nilikuja kusaidika through pastor moja huwa anaitwa Kitoaza, alihubiri siku nyingine akarudi. Nikawa nakaa katikati, akaniita hivi na anijui, akaniambia kijana njoo, kuna mpango Mungu ako nayo. Acha uchungu na watu, Mungu atakuinua. Atakupa mali yako, utainuliwa, utaenda mataifa. Akaniambia naona ukiwa mhubiri mkubwa sana. Akaniuliza nani kwenu alikuwa mhubiri? Nikamwambia babangu alikuwa pastor. Akaniambia basi Mungu ananiambia utakuwa mhubiri kumuliko. Basi wewe anza kusaidia wenzako hapa. Akaniambia kuanzia leo kwanza unafaa kuwa pastor. Nikaona huyu naye mimi anaongea.
Huyu hajui uchungu niko nayo.
Ananiambia niwe pastor nisaidia watu. Na wengi ile shule ilikuwa ni hao Wahutu. Mimi naona siwezi wasaidia. Basi akaniita akaniambia kuanzia leo hapa shule unafaa kuwa wewe, kwa sababu tulikuwa na ile Sunday tunaabudu pamoja ile shule.
Yes.
Akaniambia kwanza wewe unafaa kuwa hapa ukiwa kiongozi unahubiria watu. Sasa wewe ni pastor. Sasa akaniambia, akanipa jukumu kila siku mimi nitahubiria watu. Sasa nikaanza kusoma tena Biblia.
Uongozi.
Sasa imekuwa ni sheria nihubiria watu by force. So nikaona siwezi wahubiria tena nikiwa na uchungu. So sasa kwanza nikaomba msamaha, mnisamee, mimi ndio nilikuwa na mwanga maji.
Lazima itoke.
Hata viatu vyao nilikuwa natupa kwa choo.
Wow.
Nikiona ameleta kiato mzuri, hiyo namchunga natupa moja na baki na moja. Asubuhi anaamka kilia, nasema lia tu, si kwani waliua babangu. Na mimi najifanya kama sio mimi nimefanya. Kwanza nasema hata ya huyu mtu ametupa kiato yako.
Tunafaa kumtafuta.
Huyu mtu hata tumshughulikie. Hata books zao nilikuwa nakata natupa kwa choo. Nilikuwa nikitupa kwa choo.
Ulikuwa na ubaya haki.
Ulikuwa na uchungu sana.
Nilikuwa uchungu yani naona.
Hiyo uchungu ilikujaje ikafifia ama ilikujaje ikaisha?
Ilikuja kuisha wakati huu pastor aliniita akaniambia nitaanza kuhubiria watu.
Kuhubiri.
Ehe, ehe, ehe.
Kwa hivyo every time unaenda kuhubiri inabidi.
Mimi nilikuwa nasikia nahukumika. Hakuna vile nitahubiri
Aha. Ukiwa na uzito.
nikiwa na uzito.
Aha.
Mimi nikaomba ruhusa shule, nikaenda kutafuta yule pastor. Nikamwambia mimi nataka kuongea naye. Pastor nikamueleza, sikumpata, nikapata assistant wake. Sasa kumpata nikamueleza. Akaniambia pole, acha asi nikuombee. Akaniombea, akaniambia ndio wahubirie kabisa, uwapende kama ndugu zako, Mungu atakufungulia milango yako. So nikaanza hapo, ndio Mungu akabariki, nikaimba. Sasa kumaliza shule hivi, hata kabla sijamaliza shule nikaanza kualikwa na mapasta huko Rwanda. Wananiita pasta na mimi sio pasta.
Hujamaliza shule vizuri hata.
Mimi naitwa pasta. Ambiwa pasta, pasta, pasta. Tumesikia umekuwa pasta. Naambia haya, haya, haya. Mimi ni pasta siku hizi.
Aha.
Naitwa.
Unaenda kuhubiri.
Naenda.
Kijana mdogo bado.
Kijana mdogo, hata watu wengine wanashangaa kuna.
Uliwahi rudi kwa kanisa ya babako baada ya shule?
Ya, nilienda lakini unajua ilichukuliwa na watu wengine.
Ulikuwa unapouawa mali yako inachukuliwa na kila kitu, hata kanisa ikachukuliwa.
Inachukuliwa lakini na ule mwenye alikuwa nafikiri atachukua hakusaidika. Serikali ya Kagame ilimchukua kajera. So hata yeye vile alifikiria haikuenda hivyo, wale walichukua ni wengine.
Aha. Kwa hivyo kanisa ilichukuliwa na mtu mwingine. Kuna watu ulikuwa unawajua ulipoenda kule?
Wenyewe ndio walinijua kwa sababu mimi siwezi jua mtu.
Aha.
Kwa sababu nilikuwa nikitaja babangu basi ndio wananikumbuka, wananijua, nasema nilikuwa kadogo hatungejua. Basi nikaanza kualikwa hivyo, nikaalikwa kule Burundi mahali babangu alikuwa akihubiri Bujumbura, nikaanza kuhubiri Kongo, nikaenda Uganda, basi na Mungu akanifikisha Kenya hivyo.
Aha.
Na naona Mungu kweli akienda akifanya mambo, kwa sababu nashukuru Mungu.
Mambo yake.
Hata nikamlilia Mungu nikamwambia mimi nataka Mungu siku moja nibariki na msichana mrembo.
Ehe.
Na mimi at least jisikia at least niwe na jamii yangu.
Yes.
Basi Mungu akanibariki na msichana mrembo hapa Kenya.
Namjua huyo msichana mimi nimemuona na ni mrembo kweli. Yes.
Ni msichana mrembo Mkamba anaitwa Kanini. Yeah.
Na mnapanga kufanya harusi
So yeah, next Saturday 27 September.
27. Yes.
Hii inakuja tu hii.
Hapa hata wewe unaalikwa hapa Karen tu Botanic Garden.
Hey.
Yeah, nitakuwa.
Botanical ya
Yeah, Botanic.
Botanical.
Karen.
Yeah.
Hiyo nilibaniwa. And do you know I'm banned to DJ at that garden?
Oh.
Ukienda ucheki notice, me I think and Kayamba Africa.
Koro, you'll tell us later why you are banned from playing Botanical.
I'm telling you I can attend but I can't DJ.
Uh-huh.
Tuendelee.
Yeah, so nashukuru Mungu mahali amenifikisha kwa sababu alinitoa uchungu na akanifanya nihubirie wale watu, na most of my friend ni wao Wahutu, sababu nafanyaga urafiki ndio at least ishe kabisa.
Mm-hmm. Amen. Mm-hmm. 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 Iishe kabisa. Yes.
Yeah.
Wow.
So nikasema hata leo nitaambia wale watu wanaotusikiza at least nikusamea.
Mm. Mm.
Hapa mi naonaga mtu anasema nachukia mtu fulani na hata hakuna kitu ya maana alimfanyia.
Mm-hmm. Si haina uzito kama ile uliokuwa nayo.
Yani ile yangu mi nikiangalia yenyewe naona kunikatia mamangu, naona ulinikosea sana.
Ilikuwa na babako. Yes.
Lakini kuna watu nashukuru vile unasikia naongea Kiswahili. Mimi watu wengine nikisema hivyo wataona ni ukabila, lakini pande yangu nashukuru Rais Kagame kwa sababu alijaribu kupigana, akakuja akanichukua pale jeshi wake.
Mm-hmm.
Namba 2 akanilipia shule, nikasoma soma mpaka leo unasikia naongea Kiswahili, ni ile nilisoma.
Mm-hmm.
Basi upande wangu mi naona alinisaidia.
Mm-hmm. Kweli.
Alinisaidia. Hata kura yangu tu inakuaga iko hapo. Hata kitabu.
Iko hapo tu.
Iko tu hapo.
Wewe unajua kwa nini kura iko hapo. Wewe ndio unaelewa.
Hata mtoto wangu nikumweleza kura ya huyo mzee akitaka mpatiage tu.
Wewe mpatie.
Akikwambia mnipigie kura sasa mimi upande wangu alinisaidia.
Wewe unajua kwa nini.
Wengine sijui, lakini upande wangu alinipa chakula nikiwa mdogo mpaka saa hii naona nimekuwa mtu mzima.
Yes. Mm. That's true.
Hiyo ndio sababu kubwa.
Amen. Kwa hivyo kwa sasa uko Kenya, unaendeleza huduma na tunashukuru Mungu manake amekubariki na mwanadada kutoka huko. Kwa hivyo familia mpya unaanza na kukuza kuanzia mwanzo kabisa.
Sasa sikuwa nasema nitakaa Kenya, lakini vile sasa nimepata mrembo.
Mke, ehe.
Sasa inaonekana nitakaa. Na niko na ministry yangu binafsi.
Aha. Yes.
Ile ministry ya babangu niliona isizime, sababu alinipa Biblia.
Mm. Amen.
Nimeanzisha ministry inaitwa Raha Ministry.
Okay.
Raha Redemption and Healing Ministry.
Okay.
Na sasa nafanya movement, nazunguka Kenya, Uganda, wapi, mahali Mungu.
Mm-hmm. Ukishuhudia na ukihubiri.
Na nikihubiri, pande mwingine naimba, niko na nyimbo zangu. Hata wengine wazisikizaga kwa ile inaitwaga Skiza Tune.
Aha. Aha.
So mtu wa Mungu, nashukuru Mungu mahali amenifikisha.
Amen.
Brother yako ako wapi sasa?
Najua ni bradanga anaishi Kigali.
Mm-hmm.
Anakaa Kigali town.
Yeye ni mtumishi ama yeye ni anafanya?
Mambo ya utumishi anafanya kazi, anafanya biashara.
Ni mwanabiashara.
Mambo ya utumishi niambia hiyo mfanyage tu.
Aha.
Hapana, hiyo kazi mimi nitakuwa naenda Sade. Sasa niliona wapasta wengine ni kujifanya.
Mm.
So at least acha mimi nikaage hapa.
Mm-hmm. Aha.
Lakini najua siku moja naye Mungu atamponya.
Amen.
Na najua siku moja atahubiri naye.
Atamponya.
Na niko na hiyo imani.
Amen. Amen.
Na naamini Mungu next year, na niko na kitabu naandika na nataka kuilaunch hivi karibuni kitabu yangu na hiyo ministry yangu Raha Ministry.
Mm-hmm. Okay. Mm-hmm.
Najua next year nataka atanisaidia ianze hapa Kenya na kwingineko.
Bwana atakusaidia. Amen. Nataka tunapomalizia tu utaangalia hiyo kamera namba 3. Utazungumza na watu ambao, kuna watu ambao wanakutazama na wana uchungu, labda mtu walikosewa, labda mtu alimnyang'anya shamba, labda mtu msichana labda anakutazama na jamaa alimtoroka na anasema huyo hatawahi oa siku nyingine.
Walikosewa.
Na watu wana uchungu tu mwingi katika maisha kwa sababu wamepitia mambo mengi. Nataka umtie moyo wewe, kama ni uchungu wewe uliona, Na kama ni kuweka vitu moyoni ungekuwa umeweka mpaka sasa. Umtie moyo alafu uombe tu tunapomalizia.
Mtazamaji wa KTN, asubuhi ya leo kipindi ya Tukuza, nashukuru Mungu kwa watumishi wa Mungu kunialika. Mungu awabariki sana.
Amen.
Ningependa kukuambia usiwe na uchungu na mwanadamu, kwa sababu Mungu ndio ubariki na hakuna kitu hutendeka kama Mungu hataki. Ni kusema kila kitu iko kwa mpango wa Mungu. Kama huyo kijana alikuahidi kuoa na akakuacha, hiyo si shida kubwa. Hiyo ni kitu rahisi mbele za Mungu. Mungu atakuletea kijana mwingine handsome kuliko hata yule ambaye aliweza kukutoroka. Anaweza kuwa amekunyang'anya shamba, mwingine anaweza kuwa amekuibia, mwingine anaweza kuwa amekutendea, mwingine naye kuna vitu amekunyang'anya. Mimi naona ni shetani. Asubuhi ya leo ningependa kukuambia, nataka tuombe Mungu akuregeshee vitu vyako ulioibiwa. Mimi niliomba Mungu aniregeshee vitu niliibiwa, na saa hizi nimeona Mungu akiniregeshea kwa kumtumikia. So na wewe asubuhi ya leo nataka Mungu aregeshe mali yako iliyoibiwa na shetani.
Amen.
Chochote shetani alikuibia, asubuhi ya leo tunaenda kuomba na kitaregea kwa jina la Yesu.
Amen. Twende tuombe.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asubuhi ya leo ninaombea huyu mtazamaji anayonitazama. Amekuwa na uchungu ndani ya moyo wake, amekuwa na uchungu wa vitu ambaye alipoteza, amekuwa na uchungu wa watu waliomkosea, amekuwa na uchungu wa magonjwa. Watu wengine wamelemewa, wengine hawana kitu, wengine hawana malazi, wengine ni mayatima, wengine ni wajane. Asubuhi ya leo, Mungu wa mbingu na nchi, ninaomba ukawabariki. Yule alikuwa ni mgonjwa, Baba ukamponye. Yule alikuwa na shida, Baba ukamtoe katika hiyo shida. Yule aliyonyang'anywa ukamregeshee mali yake. Aliyonyang'anywa shamba ukampe mashamba mengi. Aliyonyang'anywa biashara ukampe biashara zaidi. Aliyonyang'anywa kijana umupe vijana zaidi. Yule aliyotorokwa na Bwana, Bwana umfariji na umupe Bwana mwingine. Asubuhi ya leo Bwana, nina command kila mapepo inayonyanyasa watu wa Mungu, kila mapepo inayonyang'anya watu wa Mungu, kila mapepo ya kifo, roho za accident, roho za kisiasa, roho za ukabila, tunavunja katika jina la Yesu. Kuanzia siku ya leo na kutabiria maisha nyingine mapya. Kuanzia siku ya leo na kutabiria kuendelea, na kutabiria kuinuka kibiashara, kimaono, chochote unachojaribu katika jina la Yesu Kristo. Kama ulikuwa ni mgonjwa, basi gusa mahali hapo unaumia. Mungu anataka kuponya maisha yako. Baba, ni asante kwa sababu ya uponyaji unayeachilia ndani ya tumbo ya huyo mama, unayeachilia ndani ya hiyo HIV, unayeachilia ndani ya hiyo kansa, ikauke katika jina la Yesu. Mungu uwasaidie, Mungu uwainue, uwaponye vidonda vilivyo ndani ya mioyo, uwaponye chochote kinayowasumbua katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen.
Amen and amen.
Amen.
Asante sana Hezron.
Yeah.
Unapozungumza mtu hawezi kujua unaweza omba namna hiyo.
Unaweza omba hivyo.
Tunaomba Mungu atazidi kukutumia.
Yes.
I'm sure kuna watu wanataka kuwasiliana pamoja nawe. Sijui kama kuna Facebook namba nini ambayo uko sawa kupeana?
Yeah. Niko na page ya ile ministry yangu, na wakijoin hiyo page nitafurahi.
Aha. Okay. Aha.
Na hiyo page inaitwa Raha Ministry Facebook page.
Facebook page. Raha ni R
R A H hakuna A, ni hivyo tu.
H A. Okay. O R A H.
R A H, sasa unaandika ministry.
Okay.
Oh, Ra Ministries.
Raha Ministries.
Yes.
Okay.
Oh.
Kwa urefu inaitwa Redemption and Healing Ministry, lakini kwa page inaitwa Raha Yes.
Ministries. Kwa hivyo wanaweza
Oh, unajua ukisema raha hapa ni inatoka kama iko na E mwisho.
mwisho.
Oh,
Ni ra.
Kwa hivyo ni RAH Ministries.
yes, ministry peke yake.
Yeah.
Ministry. Kwa hivyo that's the Facebook page, you can like it and be part of a blessing in his life, especially wewe ambaye una uchungu kusamehe. Otherwise Mungu akubariki sana. Tunakutana.
Na
I'm emceeing his wedding, by the way.
What?
huyu ndio MC pale.
Awesome.
Tutakuwa tunacheza Kinyarwanda hivi hivyo.
Na niko nasikiza mtu akilike anaweza andika sikiza 35
Yes. Aha.
0 8. Lakini mtu akilike ile page ataziona pale.
Utaziona ni huwa namba ndefu sana.
Akilike na umeniambia unaweza peana namba yangu, hakuna shida ama?
Kama uko sawa.
Hakuna shida kama uko sawa peana.
Mimi sina shida. Ya namba yangu ya simu ni 07 17 01 95 41.
Hebu rudia.
Seven.
07 17 01 95 41.
Okay.
Yes. Na ningependa kuacha neno ya kinabii hapa.
Sawa sawa. Twende kazi.
Hii 7 days kuanzia leo mpaka Jumapili, kwa jina la Yesu Kristo, chochote kilikuwa kinakusumbua, iwe ni biashara, iwe ni mchumba unataka, iwe unataka chochote unachotaka, hii 7 days, najua Jumapili utatuma ushuhuda hapa kile Mungu ametenda kwa maisha yako.
Amen.
Amen.
Hata mi napokea baraka na
Amen.
We run in the word.
unabii.
Yes.
Amen.
Amen.
God bless you.
Thank you.
Tunarudi kumalizia in a short while, kwa hivyo usiende mbali. Hii ni Tukuza.
This is Tonzi. The song is Witinya.
Witinya, usiogope.
Ni Kinyarwanda, sio?
Usiogope.
Kinyarwanda, usiogope.
Haya.